Jambo la pili tulilozungumza ni swala la udhibiti wa mitetemo na kelele chafuzi, kelele sumbufu kwa maana noise pollution, na namna ambavyo wako wadau mbalimbali ambao wanahusika na ziko sheria, lakini inaonekana wazi kabisa kwamba sheria hizi hazizingatiwi. Sasa tumeona kwenye majumba ya starehe haya, madansi, baa, hao ni wahalifu namba moja, na pamoja na kwamba wana leseni, kuna matumizi mabaya ya hizo leseni lakini matumizi hayo pia yanachangiwa na sisi wenyewe, kwa maana ya kwamba kuna maeneo mengine ambayo mtu anapewa leseni 1, 2, 3, 4 ambazo zikisimamiwa kwa ukamilifu wake zitadhibiti swala la upigaji wa kelele kwa wananchi. Sasa tumegundua kwamba leseni hizi zinatolewa na taasisi tofauti, lakini taasisi zenyewe hazifanyi kazi kwa pamoja. Kwa hiyo tumelipokea hili kutoka NEMC, na basi kwenye mapendekezo yenu tumepokea kwamba wakuu wa wilaya na kamati zao husika wawe na utaratibu wa ufuatiliaji wa karibu zaidi. Wakurugenzi kwenye halmashauri zenu muwe na upembuzi wa karibu zaidi wa hizo leseni mnazotoa na ufuatiliaji wa kujua kama leseni hizo zinazingatiwa na masharti yake. Kuna swala la hawa wengine ambao wako nje sasa, BASATA, COSOTA, nani. Mtu unakwenda unakuta mtu anapiga kelele ya muziki anasema na leseni ya BASATA au COSOTA. Mimi nadhani hayo ni maelezo ambayo hayatoshi, kwa sababu hata BASATA na COSOTA wenyewe hawatoi leseni ili zihalalishe usumbufu na kelele kwa wananchi ambao wanashindwa kulala na wanashindwa kulaza na watoto wao. Kwa hiyo kwenye maamuzi ya mkoa, moja, tumekubaliana kwamba baa zote na nyumba za starehe zote vibali vitapitiwa upya, na pale ambapo pana malalamiko ya kelele vyombo husika vya ulinzi na usalama vitashirikiana na NEMC ili kwenda kufuatilia na kujua kama hizi leseni kweli ni halali na kama wana ufahamu wa hiyo vipimo vya decibels na nini ambazo ndio vinawekwa pale ili kuhakikisha kwamba hatupitilizi. La pili, kwenye majumba ya ibada, pale ambapo nyumba za ibada zinalalamikiwa, tunaenda kufanya kazi na kamati za amani na kamati za taasisi za viongozi wa dini ili watusaidie. Lakini kwa kuwa sheria zipo, tunaomba sana hawa ambao wamo kwenye nyumba za ibada wazingatie kwamba sheria zipo. Kweli wote tunaamini Mungu wote, lakini huwezi kukaa usiku kucha unapiga nyimbo hazina kipimo cha spika, hazina kipimo cha nini, au kama tulivyosema adhana ni saa 11:15, wewe tangu saa 9:30 unaamsha watu kusali. How? Hata huko ukienda huko nchi za wengine, hata ukienda Maka kwenyewe unakuta kuna adhana mbili, moja ya fajiri na moja ambayo inakuja kabla ya fajiri, kabla nusu saa au saa moja kabla ya fajiri inapigwa nyingine. Lakini yeye amka, huyo mwanamke uliokuwa naye ni shetani, sijui atakupeleka kwenye dhambi huyo. Sasa wewe unamuita mke wangu shetani, huyu tutapatana kwa tena, unapiga kelele kwa haiwezekani. Kwa hiyo haya kwa mambo ambayo hapana. Lakini na mwingine naye anapiga mziki wake, mwisho unauliza hivi mziki huo sana kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 12 asubuhi tunalala vipi? Sasa mimi nadhani hapana, haya mambo hayawezekani. Na kama ni hivyo basi tutaweka nani kwamba miziki ya namna hiyo inapopigwa usiku ipigwe kwenye maeneo ambayo mziki mnakuwa nao nyinyi wenyewe ndani, ni kwa ajili ya manufaa na imani yenu basi. Lakini utaratibu wa kugonga kengele au wa kuita watu au wa kufanya ibada ya mara moja inajulikana reasonably rational, mimi nadhani it's fine. Lazima tuwaache Watanzania waamini ibada, wafanye ibada, waamini miungu.
Kwenye dini zao, lakini sio kwa usumbufu wa wengine, hapana. Kwa hiyo yako hayo mambo. Nadhani jambo lingine kubwa ambalo tumekubaliana ni kwamba tukimaliza zoezi hili la kupitia na kuangalia mambo yote, tutafanya mapendekezo kwa wahusika ili kuona kama kuna umuhimu wa kufanya mapitio ya sheria na kanuni zinazosimamia mambo haya. Moja ni hizi kanuni zinazosimamia adhabu, viwango vya adhabu. Jamani, inawezekana labda watu hawajali kwenye haswa especially hawa watu wenye mabaa na nyumba ya starehe hawajali, kwa sababu wakienda basi lete hiyo fine, nalipa, biashara inaendelea. Sasa lazima tufike sehemu tuangalie, je, hii sheria iko sawa? Inawezekana kwamba pale imeandikwa ukipigwa faini mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, tunafunga biashara yako. Lakini na hiyo ni starehe gani ambayo unastarehe wewe peke yako, unatengeneza hela, majirani zako wote wanaumia? Hapana, mimi nadhani it's not right. Kwa hiyo tuna malalamiko hayo. NEMC mmetuambia kwamba mna lalamiko za kelele 279 ndani ya miaka miwili, hamjafanyia kazi hayo malalamiko yote. Mmekwenda mmepata kesi 4 sijui haitoshi. Somewhere na nyinyi NEMC na sisi tunahimiza kwamba sisi kama kamati ya ulinzi na usalama na serikali ya mkoa tuko tayari kujitazama wenyewe ili kujua ni wapi ambapo sisi tunatakiwa tujirekebishe ili nyinyi mpate wepesi wa kufanya kazi yenu. Lakini na nyinyi nendeni mkajiangalie huko muone mnajitathmini vipi ili tatizo hili. Tungependa Mwanza iwe ni mfano wa sehemu ambayo watu wanafanya biashara zao, wanafanya starehe zao, lakini bado vigezo vya sheria vinabaki pale pale bila kukiukwa.